Wasikilizaji wetu, washiriki wetu, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Natumaini ya kwamba Bwana amewalinda, amekuwa pamoja nanyi na amezidi kuongoza katika hali zetu zote. Kwa hivyo siku ya leo nina furaha kusimama mbele yenu na kuleta neno la Bwana kama vile Bwana angetaka tusikie, kwa sababu ni Bwana anayetupenda, ni Bwana anayetujali na Bwana ambaye yuko pamoja nasi. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa kuendelea kushiriki neno pamoja nanyi na kuwaletea neno kuhusu mpango wa shetani kwa mwanadamu. Ya kwamba shetani ametupangia, kuna mambo mengi anayoyapanga. Na mpango wa shetani hauanzi juzi, sio wa leo, bali mpango wa shetani ulianza zamani. Na tunajua vizuri ya kwamba kuna wakati moja ambapo Mungu, shetani anaelezwa alikuwa ni mmoja wa malaika wale waliokuwa kule juu mbinguni. Lakini Mungu anafika mahali ambapo yeye ameanza yale mageuzi yake na Mungu anamtupa hapa duniani. Na kwa hivyo katika kitabu cha Mwanzo tunaona vile anavyoanza, ya kwamba anaanza mapema na mwanadamu. Hakupenda mwanadamu aishi katika maisha ya kiungu, hakupenda mwanadamu wakawa na ushirika ule Mungu aliyoupenda. Na kwa hivyo anafika mahali anaanzisha zamani. Na kwa hivyo kusudi lake ni kuona ya kwamba mipango yote ya Mungu inafika mahali anaipangua, anaiharibu. Na kwa hivyo yeye shughuli yake kubwa ni kuona ya kwamba anasabalatisha mipango yote Mungu amekusudia katika maisha yetu. Na kwa hivyo ukiangalia katika neno la Mungu katika Mwanzo 3 utaona jinsi anavyoanza. Na kwa hivyo toweza soma neno hilo na kusikia vile anavyosema. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 13. Basi nyoka alikuwa mrefu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua kuwa wa uchi, kuwa wa uchi ama kuwa wako uchi. Wakashona majani ya mti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Na basi wasikilizaji wetu, washiriki wetu, ni vyema kuelewa ya kwamba hivyo ndivyo mpangilio mbaya ule shetani alio nao. Na kwa hivyo shetani kile anachokifanya, kuna mambo matano sana sana napenda kuyazingatia. Jambo la kwanza analolifanya ni ya kwamba analeta shaka. Anafika mahali analeta shaka. Anafika mahali anatufanya tufunjike moyo. Anafika mahali ambapo anafanya tuachane na njia ya Mungu wetu. Anafika mahali anatufanya tuhisi kushindwa. Kwa hivyo tunashindwa, hatuwezi kuendelea.
Na tunafika pia anafanya jambo lingine la mwisho ya kwamba tufike mahali tuchelewe na yale Mungu aliyotuitia. Hivyo ndivyo mpango wa shetani kwa mwanadamu. Na kwa hivyo siku ya leo mkikubali niweze kutazama neno hilo, utaona ya kwamba shetani ana mpango. Na mpango ule shetani aliyoanza nayo, jambo la kwanza alilolifanya ni kwamba aliweka shaka. Na ukiangalia neno la Mungu linaonyesha vizuri. Na wakati tunapoweka shaka, tunafika mahali ambapo tunaanza kuwa na maswali juu ya Mungu mwenyewe ama neno la Mungu na uzuri wake. Tunafika mahali tunaanza kuwa na maswali. Wakati tunashaka, hatukumbuki uzuri wa Mungu wetu, hatukumbuki uzuri wa neno la Mungu wetu, mbali tunafika mahali tunakuwa na ile hali ya kuwa na shaka. Na jambo lingine linalotendeka, shetani mwenyewe anajua vizuri ya kwamba tukiwa na shaka ile atarudi atufanye tufunjike moyo. Kwa hivyo anataka kutufanya ya kwamba tuone shida zetu kuliko kumuona Mungu. Mara nyingi ni zile tunapoangalia shida tulizo nazo. Mara nyingi ni wakati ule tunapoangalia yale mambo tunayokumbatana nayo, tunafika mahali ambapo hatukumbuki kile Mungu ametuitia. Na jambo lile lingine anafanya ni kwamba tufike mahali tuachane na njia ya kweli. You know deviation, we deviate, tunaachana na njia ile Mungu alitaka tupite. Kwa hivyo shetani anafanya tuone mambo yale mabaya yanapendeza zaidi kuliko mambo yale yanayostahili. Kwa hivyo mara nyingi tunafika mahali tunataka kufanya yaliyo mabaya kuliko kufanya yaliyo mazuri, kwa sababu shetani mpango wake ni kuyafanya yale mambo mabaya kuonekana kama ni mazuri kwetu. Na jambo lile lingine analolifanya ni kwamba tunafika mahali ambapo tunahisi tumeshindwa. You know we are defeated. Tunafika mahali ambapo tumeshindwa na hatufiki tena tuko tayari kuangalia yale tulio nayo. Mara nyingi tunaanza kuangalia shida tulizo nazo. Mara nyingi tunaangalia ile hali ya ulegevu tulio nao. Hatufiki mahali ambapo tunamwangalia yule Yesu Kristo na kuona ushindi wake. Na jambo la mwisho ni kufika mahali ambapo tunachelewa. Anatufanya tuchelewe, anatufanya tuachane, ya kwamba tuhisi ya kwamba kwa sababu tumeshindwa ni ya kwamba sasa mambo yameisha. Ni kama umekimbia umefika ukingoni. Na ukifika ule ukingoni unaona ya kwamba kama hakuna jambo lingine. Lakini kwa Mungu kuna suluhisho kwa kila jambo. Na kwa hivyo shetani anafanya hivyo. Na ukiangalia hivyo ndivyo alivyoanza. Ni kwa sababu wakati dada yetu Hawa anafika mahali ambapo shetani anamwonyesha jambo fulani. Ukiangalia kile shetani alichokianza nacho katika sura hiyo ya 3 ya Mwanzo 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 6, anafika mahali ambapo anataka huyu dada Hawa awe na shaka juu ya Mungu. Na kwa hivyo anafika mahali anamuuliza maswali fulani. Anafika mahali ambapo anataka kuonyesha ya kwamba Mungu mwenyewe alifika mahali akafanya jambo fulani, ya kwamba Mungu hakutaka labda ajue jinsi ya mambo yote. Mungu alipenda mwanadamu akaishi katika kujua mema peke yake. Hakupenda mwanadamu akafike mahali akajue mabaya. Na kwa hivyo kile shetani anachokifanya ni ya kwamba anajaribu kuonyesha Hawa kuna jambo amelisahau, ya kwamba Hawa ni ya kwamba Mungu ukijua zaidi utajua labda zaidi ya vile Mungu alivyo, labda hakutaka kukusudia. Kwa hivyo Mungu alitaka tuishi naye katika mema. Lakini shetani anakuja na mpango wake na kuona ya kwamba atasabalatisha mpango wa Mungu ili na hata ufanye mpango wake. Na kile anachokifanya, ukiangalia anafika mahali anaanza kuongea na Hawa na anaanza kumuonyesha Hawa vile ilivyokuwa, ya kwamba anamuonyesha ya kwamba Mungu jambo alilolifanya ni ya kwamba yeye hakukuambia. Hata kama Mungu alifanya hivyo akawaambia msile lile tunda, kusudi lake kubwa ni ya kwamba msiwe kama Mungu. Na kwa kweli wapendwa, hakuna yeyote atachukia kuwa kama Mungu. Sisi zote tunafanya hivyo, na hata neno la Mungu linasema vizuri ya kwamba kile Mungu anachokifanya anaendelea kututayarisha, anaendelea kutufanya siku kwa siku kuwa kama yeye, ili siku ile atakayofunuliwa tutakuwa kama jinsi alivyo. Na kwa hivyo kile tunafaa kuelewa ni ya kwamba shetani analeta mjadala mzuri, na mjadala ule shetani anaoleta ni mjadala wa kithiolojia, yani wa neno la Mungu. Wanaanza kuongea juu ya neno la Mungu, anamuonyesha lile Mungu alilokusudia. Na kwa hivyo inafika mahali ambapo Hawa mwenyewe anaona ya kwamba yeye kwa kweli kuna jambo lile.
Hakuna lililo mbaya kuwa kama Mungu, hivyo ndivyo zote tungetamani kuwa. Lakini njia shetani anayoitumia ni njia ya kuja na kuona mpango ule Mungu aliyouweka. Anakuja mahali ambapo anataka au afike mahali aulize swali, aswali lile neno la Mungu. Je, ni hivyo Mungu alivyosema? Na tunaona hawa anafika mahali ambapo sasa ameanza kuwa na shaka, ameanza kuwa na maswali mengi. Kwa sababu ukiangalia vile shetani anavyoiweka, shetani anajua jinsi atakavyomwambia. Anamwambia mwanamke, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini tunda la mti ule ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Tayari sasa kuna jambo lingine. Shetani anamwambia vizuri ya kwamba sasa utajua mema na mabaya. Hapo mwanzo walichokijua ni mema peke yake. Na kwa hivyo tunaona hata dada yetu Hawa hakuzingatia jambo hilo moja, ya kwamba hawakuzingatia jambo hilo shetani ameongeza hapo mbele, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe alikuwa amesema lile alilolisema. Mungu hakuwa amesema watajua mema na mabaya. Mungu alikuwa amewaambia vizuri, mkila tunda hilo mtakufa. Lakini sasa naye shetani anakuja anamwambia mtakuwa kama Mungu. Na kwa kweli wanafika mahali ambapo wanatamani kuwa kama Mungu, kwa sababu sio vibaya kuwa kama Mungu, zote twaweza tamani kuwa kama Mungu. Na kwa hivyo inafika mahali ambapo wao pia wanatamani, wanasema ni vyema kuwa kama Mungu, ni vyema na hata kuweza kukaa kama vile Mungu alivyo, lakini kwa njia isiyostahili. Jambo la pili lile tunaona analolifanya ni ya kwamba hata baada ya hivyo anafunjika moyo, ya kwamba dada yetu na ndugu yetu Adam and Eve wakafika mahali wakafunjika moyo. Ni kwa kweli walisahau jambo moja, ya kwamba walikuwa na ushirika na Mungu, na ushirika wao ulikuwa ni mema na mabaya. Lakini jambo ambalo wanalolisahau ni ya kwamba kuna jambo shetani analoliweka, na lile shetani analoliweka ni jambo jina lingine tunatumia, we say, illusion or freedom of doing anything that we think is right. Illusion, wakati jambo hilo linaloingia ni freedom of doing anything we want. Unafika mahali ambapo haumuzishi Mungu katika mipangilio yako yote, ya kwamba Mungu haonekani katika mambo unayotaka kuyafanya. Unafika mahali ambapo unasema yeah, I'm of age. Wakati mwingine watu wanasema mimi ni wa umri, naweza kufanya kile nataka kufanya, mimi si mtoto, mimi si wa kuambiwa. Lakini ukiangalia kile kinachotendeka hapa ni ya kwamba sasa Eve wamefunjika moyo na Adam. Wamefika mahali ambapo wamekuwa na ule ungumu. Wamefika mahali pale ambapo wanashindwa ni lipi, kwa sababu hawakulitii lile Mungu alilowaambia, hawakujua yale Mungu alikuwa amewakusudia juu ya maisha yao. Wanafika mahali wanamsikiza shetani, na baada ya kumsikisha shetani, wanafika mahali ambapo wanageuka, wanaanza kuishi maisha yale shetani aliyowaambia. Na kwa hivyo ni vyema tuelewe vizuri ya kwamba wakati tunapomfuata Mungu hatutafunjika moyo. Wakati tunapomfuata Mungu hatutakuwa na shaka juu ya neno lake. Na lile jambo lingine wanalolifanya ni sasa wanaondoka katika njia ile ya Mungu na wanaanza kufuata njia ya shetani. Wajua kile shetani anachokifanya hapa, anafika mahali ambapo anawaeleza, Satan used a sincere motive to tempt Eve, ya kwamba aliwajaribu na jambo ambalo kwa kweli linaonekana lina ukweli. Nao hawakufika mahali wakaelewa kuna yale maagizo Mungu alikuwa amewaambia. Na maagizo yale Mungu alikuwa amewaambia ndio maagizo waliostahili kuyafuata. Na kwa hivyo wapendwa, hata wakati tunapoendelea katika safari hii, shetani wakati mwingine atakuja katika njia tunayoiona ni sawa. Wakati mwingine atafika mahali atatuelezea mambo yanayostahili. Kuna jambo ambalo huwa tunasema ya kwamba self-exaltation. Self-exaltations ni mahali ambapo mtu anataka kufanya mambo yake bila kumhusisha Mungu. Wakati mwingine hata kuomba hatutaki kuomba. Wakati mwingine hatutaki kunena na Mungu wetu. Wakati mwingine hatutaki kusoma neno la Mungu. Na kwa hivyo tunafika mahali tunafanya jambo hilo la self-exaltation. Tunafika mahali ambapo sisi wenyewe tunataka kufanya mambo vile tunavyofikiri sisi wenyewe yanastahili kufanywa hivyo, lakini sio mpango wa Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo ukiangalia utaona vizuri ya kwamba hawa sasa wamefika mahali ambapo they want to do their own things. Wanataka kufanya mambo yao, wanataka kuelewa ni jambo lipi hili Mungu alilokuwa amewazuilia. Na kwa hivyo ukiangalia wakati ambapo wanafika wanageuka na wanaanza sasa kumwasi Mungu, kwa sababu baada ya shetani kuongea pamoja nao wakaacha mpango wa Mungu, wakafuata mpango walioambiwa, na baada ya hivyo wakakuta wametoka katika njia ya Mungu. Even nowadays there is what we call self-exaltations. Hata kwa viongozi wetu wakati mwingine hawataki kumuuziza Mungu, wanafika mahali wao wenyewe wanataka kufanya. They are actually at times forgetting what God is, who God is, what God can do. Mabadiliko yote Mungu aweza yaleta. Na wakati mwingine unakuta hata vile wanavyofanya mambo ni wao wenyewe na kujipiga vifua. Lakini jambo tunafaa tulijue ni ya kwamba wakati ambapo tunatoa Mungu katika mpangilio ule wetu, wakati tutakapotoa Mungu hata kama nchi yetu, wakati ambapo hatutazingatia kuendelea kutafuta uso wa Bwana, hatutazingatia kuendelea kuombea nchi yetu, kuombea viongozi wetu, kuombea rais wetu, kuombea wale wengine, makamu wake na viongozi wengine wote, tusipoendelea kufanya hiyo, basi watafika mahali ambapo they will have their own what we call self-exaltations. And they will continue doing what they think is right, minusing God in their plans. Na mahali ambapo tukifika kama hapo ni ya kwamba sasa Mungu hataonekana, kwa sababu wao wenyewe watakuwa wanafanya yale wanayokusudia na macho yao. Mara nyingi people deviate. Wakati mwingi watu wanatoka katika njia ya kweli na unaenda katika njia ile ingine. Na ukiangalia hivyo ndivyo Adamu na Hawa walivyofanya wakati ule, ya kwamba wakaachana na njia Mungu aliyowaita, wakafika mahali wakageuka. Na shida iliyotokea ukiangalia ule mstari wa 6 na 7 ni ya kwamba sasa wameshindwa, wamefika mahali wameshindwa. Na ukiangalia wakati waliposhindwa ni ya kwamba Biblia inasema vizuri, wakalitazama lile tunda wakaona ni nzuri, baada ya kuliangalia hivyo wakalichukua, baada ya kulichukua wakaila, na baada ya kuila pia akampa mume wake, naye mume wake akala. Kwa hivyo ukiangalia utaona shetani anachokifanya mara nyingi anataka kutumia mtazamo wetu. Wakati tunapotumia macho yetu, wakati tunapoangalia atumia mitazamo tulionayo, tunafika mahali tunaangalia mambo yaliyo mbele yetu. Na wakati tunapoangalia mambo yaliyo mbele yetu, tunahisi ile hali ya kwamba tutashindwa. Kwa hivyo the battle is often lost at the first look. Wakati tunapoangalia mambo mtazamo wa kwanza. Na hapo ndipo sasa shetani anajua kama ameshinda ama shetani hajashinda. Kwa sababu vile utakavyotazama mambo katika yale ule mtazamo, naye Mungu mwenyewe atajidhihirisha. Mungu mwenyewe atafika mahali ataanza kujionyesha jinsi inavyostahili. Ukiangalia hata wakati Yesu Kristo anapopelekwa katika mlima wa majaribu katika Mathayo 4, ni ya kwamba shetani anajua na anakuja na mitazamo tofauti. Anakuja anamwambia Yesu Kristo kuhusu hali ya kuabudu Mungu. Anakuja anamwambia Yesu Kristo kuhusu mambo yake ya kimwili. Anakuja anamwambia Yesu Kristo kuhusu mambo ya kimawazo, ya kwamba anamuonyesha ya kwamba mambo ya social life, mambo yale ya kumwabudu Mungu, mambo yale ya physical needs zake. Anakuja anaambiwa. Lakini Yesu kuanzia pale mwanzo mtazamo wake ni mtazamo tofauti, kwa sababu yeye anamtazama baba yake, anamtazama Mungu aliyemtuma, na anajua kusudi lake la kuja hapa duniani. If we really also understand why God created us, and primarily Mungu alituumba ili tumtukuze. Na wakati tunapomtukuza ni wakati ambapo tutamtazama yeye, ni wakati ambapo tutaishi pamoja naye, ni wakati ambapo tutaangalia neno lake, tutaomba na kutembea pamoja naye. Kwa sababu kusudi kubwa la Mungu katika maisha yetu ni ya kwamba tukawa na mtazamo wa kumtukuza yeye. Na kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia. Lakini ukiangalia Adam na Hawa wakasahau ya kwamba Mungu kusudi lake lilikuwa ni wamtukuze. Na kwa hivyo wakaondoka na wakaishi katika ile hali ya maisha yale, wakawa watu wa kushindwa. Na kwa hivyo hata sisi ukiangalia Timotheo wa pili 2 mstari ule wa 22, neno la Mungu linatuambia vizuri. Paulo akaelewa jambo moja na akatuambia tuwe mawazo yetu, anafika mahali anatuambia ya kwamba tukimbie those things that produces evil thoughts, tukimbie mambo yale yanayoleta Mambo yasiyostahili, na tumwangalie yule Yesu Kristo ambaye ni mwanzishi na mkamilishi wa imani yetu, ambaye alianzisha kazi njema ndani yetu na ambaye atakayemaliza kazi hiyo njema aliyoianzisha. Hivyo ndivyo Yesu Kristo anavyotuambia na Paulo, Mtume Paulo anavyotuambia katika Timotheo. Jambo lingine ni ya kwamba wakati shetani ameona hivyo, anafika mahali sasa anapenda sana tukaishi, like kuchelewa, delaying us to go back to ask forgiveness, delaying us to admit. Hataki tukubali yale tuliyokosea. Wakati mwingine atafika mahali ambapo anatupa moyo wa kiburi, anatupa ile hali ya kuhisi ya kwamba hatuwezi tukashuka na tunyenyekee mbele za Mungu na tuvunjike mbele za Mungu na tuombe atusamehe dhambi zetu na tuombe tutembee pamoja nasi. But I want to tell you, wakati ambapo tutafika tuwe na mawazo yale ya self exaltation, ya kwamba mtu mwenyewe anataka kufanya mambo yake kimpangilio yake, hatafika mahali awe na ile hali ya kushuka. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wakati mwingine hata viongozi wetu tunawatazama and we see them in the eye of what we call prideness, ya kwamba self exaltation, wamejiinua wenyewe na hakuna yeyote yuko tayari kushuka ama kukubali kosa. Ukimwambia kosa, kuliko akubali kosa, anabadili lile kosa. Ukimwambia labda amesema vibaya, kuliko akubali lile alilolisema na kuomba msamaha, inafika mahali ya kwamba hakuna anataka kukubali kwa sababu ya shida hiyo shetani anayoifanya. Wakati shetani anapoingia katika mawazo yetu, anafika mahali he makes us delay. He makes us feel like we cannot change, ama kile tulichokifanya ni ya kwamba kinastahili. Na hiyo sio kusudi ya Mungu. Hiyo sio kile Mungu alichokipangia juu ya maisha yetu. Kwa sababu kusudi la Mungu ni tukaishi pamoja naye, ni tukatembee pamoja naye, ni tukafurahie ile maisha ya kuishi pamoja naye. Kwa sababu maisha tunayoishi katika hali yetu na Mungu wetu ni maisha ambayo tuna ushindi. Kwa sababu tuna Mungu yule, sio sisi tunayejiongoza, sio sisi tunayejipigania, sio sisi tunaye waweza na hata kujishughulikia. Lakini letu ni kujiachilia mikononi pa Mungu na kuambia Mungu siku kwa siku, endelea kutuonekania na endelea kuwa pamoja nasi. Na kwa hivyo ukiangalia utaona ya kwamba Adamu anafika mahali na Eve hawakubali kilichotendeka, so they delayed. Na kwa hivyo siku ya leo kile ningetaka kuwahimiza ni kuelewa ya kwamba shetani bado yuko katika mpango wake, ya kwamba anaendelea kuona ya kwamba kazi ya Mungu ataisabaratisha na itakuwa ya kuisha kabisa. Lakini jambo Mungu alicholikifanya ni ya kwamba akatupa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akafa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili zote tuweze kuwa washindi. Na Yesu mwenyewe akawa mshindi. Wakati shetani alipomjaribu, Yesu akawa mshindi. Kwa hivyo hata sisi tukijaribiwa, tukumbuke Yesu Kristo yuko pamoja nasi na atatupa ushindi ule tunaouhitaji. Kwa hivyo mara kwa mara wacha tuishi katika mpango wa Mungu. Tusikubali vishawishi ya yule mwovu shetani, bali tumtazame Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu. Tumtazame tuone jinsi alivyotufanyia. Tumtazame tuone jinsi ametembea pamoja nasi na akatuachia Roho Mtakatifu ambaye siku kwa siku yuko pamoja nasi kutusaidia kuishi katika mpango wa Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo siku ya leo wapendwa, ningependa tuendelee katika kumtumainia Yesu Kristo. Tuendelee katika hali ya kumtazama Yesu Kristo. Tuendelee katika hali ya kumwita huyo Yesu Kristo ambaye ni Bwana katika maisha yetu. Na tukifanya hivyo, tutaendelea kuona Yesu Kristo akiwa pamoja nasi. Tusiwe na shaka juu ya neno la Mungu. Tusiwe na hali ya kuvunjika moyo, kwa sababu Yesu Kristo yuko katika kiti chake cha enzi akituombea. Biblia inasema hivyo. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kuendelea kutupa nguvu. Tusiache njia ile ya Yesu Kristo. Tufuate njia hiyo ya Yesu Kristo mpaka tumalize mwendo wetu. Safari yetu lazima tuimalize, na tukimaliza mwendo wetu tutakuwa na huyo Yesu Kristo. Tusihisi hali ya kushindwa. Wakati shetani analeta mawazo ya kwamba umeshindwa, basi inuka. Hata kama umetenda dhambi, umetoka katika njia ya Mungu, inuka mara moja, piga magoti yako, Omba msamaha kwa Mungu na badili ambia Mungu atembee pamoja nawe, na usichelewe, usiishi katika matope yale, usiishi katika dhambi zile, bali ondoka katika hizo dhambi na umtazame Yesu Kristo, na Yesu Kristo atakushindania na atakuwa Mungu pamoja nawe. Bwana awabariki, Bwana aendelee kuwa pamoja nanyi. Hebu tuelewe shetani yuko bado katika kazi na anataka kuendelea kuwachukua wale Yesu Kristo amejiteulia ili ajirudishie, ili labda waishi katika mpango wake, wasiishi katika mpango wa Mungu. Bwana awabariki, Bwana awe pamoja nanyi. Tuombeni pamoja. Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuja mbele zako, tunasema ni asante kwa sababu sisi ni watoto wako. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu tangu mwanzo umependa tukaishi pamoja nawe. Lakini tunaona mwovu shetani hafurahi, mbali ameamuka ili kuona ya kwamba anasabalatisha kazi zako zote, ya kwamba hakuna jambo lako linaloendelea kama ulivyokusudia kwa mwanadamu, ili na hata tukageuke na kumfuata yeye tukaishi maisha yake. Lakini ni asante ni kwa sababu neno lako lipo, Yesu Kristo alitufilia, Roho wako Mtakatifu yuko pamoja nasi kuendelea kutukumbusha kuelewa shetani, na ili Mungu wetu tukasimame imara, na mara kwa mara hata wakati anapotujia tunamwambia alishindwa Mungu wetu. Ni asante ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema, Baba wa rehema, tunakuinua, tunakushukuru. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutuongoza. Wasikilizaji wetu, washiriki wetu, endelea kusimama nao. Kama kunao wanashaka, zimalize. Kama kunao wamefunjika moyo, Mungu wetu wape hali. Kama kunao wameachana na njia yako, Mungu wa rehema warejeshe katika kweli yako. Kama Mungu wa rehema kunao wamehisi kushindwa, Baba wa rehema tunaomba uwape nguvu. Kama kunao wamefika mahali wamechelewa kutenda wema, Baba wa rehema tunaomba watembelee na kuwabadili ili watembee nawe. Tunakuinua, tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanti wasikilizaji wetu, washiriki wetu. Bwana wabariki. Asanti, tuendelee tu kumtumainia Bwana, tuendelee kumwabudu Bwana, na tuendelee pia kutoa saka zetu, sadaka, fungu la 10. Tutumie namba 331292 ambaye ni paybill ya kanisa letu la AIC Shabab. Na Mungu wetu ataendelea kutubariki, ataendelea kutuongoza. Bwana awabariki, Bwana aendelee kuwa pamoja nanyi. Bwana awaongoze kwa kila hali katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Kombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
Sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, ni mwana wake kweli. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Oh, remo, remo, remo. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.